Unapaswa kueleza ukweli kwamba wamefanya vizuri, lakini unapaswa kuwakumbusha watu kwa kuwaambia kwamba ligi ndio imeanza. Ligi haiwezi kumalizwa na mechi moja tu. Yanga wamecheza na KMC, hawajacheza na timu nyingine tena 14. Kwa hiyo chani kinachotakiwa sasa hivi ni kuendelea kusubiri kuona Yanga inakwenda vipi. Kuilinganisha Yanga ya sasa na Yanga ya Nabi pia itakuwa ni haraka sana. Nabi ameondoka, sifa yake haikuwa kucheza peke yake, ilikuwa ni makombe. Nabi amechukua makombe ambayo Gamondi hata moja hajalichukua, na tayari ngao ya jamii ameshaipoteza, ambao tayari Nabi alikuwa ameshaichukua. Sasa ili umlinganishe, sasa hivi tutaanza kuangalia idadi labda ya mabao. Mfano mimi nitawauliza, kwani Nabi hakuwahi kushinda bao 5?
Amewahi.
Amewahi kushinda bao 5. Sasa kama aliwahi, Gamondi ameanza kushinda zile 5 naye maanake ana uwezo kama ambao aliwahi kufanya Nabi, si ndio? Hebu twende taratibu, tunaangalia kwanza, tuangalie timu inavyocheza, pili tuangalie idadi ya mabao wanayofunga, alafu mwisho wa msimu tuangalie makombe pia. Hapo ndio unaweza kuanza kulinganisha. Lakini ukianza sasa hivi nafikiri ni mapema sana, tutakuwa tunavizungumza vitu kwa kufuata mhemko wa mechi moja.
Lakini mwenyewe amekiri, kocha amesema kwamba anataka kuiona Yanga ikiwa inacheza mwendelezo huu katika michezo yake yote.
Inawezekana. Lakini wakati mwingine unajua kwenye timu kuna majeruhi, kuna siku wachezaji wanaamka hawako vizuri kazini, kwa maana inakuwa sio siku nzuri kwao, lakini kuna siku unakutana na opponent amesimama vizuri siku hiyo, anacheza vizuri, kwa sababu mimi sitarajii timu zote zitakazokutana na Yanga zitacheza kama KMC jana, zitakuwa zina makosa kama ya KMC jana, na wala usitarajie kuiona Yanga ikishinda mechi zote bao 5 au Simba ikishinda mechi zote bao 4. Na tuliona Simba ametoka kushinda bao 4, wamekuja kucheza na Dodoma Jiji wameshinda bao 2 na wamepoteza nafasi nyingi. Ingawa mimi nimefurahishwa na Yanga. Unajua ukihesabu nafasi walizozitengeneza Yanga katika mechi dhidi ya KMC, halafu ukalinganisha na zile walizozitengeneza Simba dhidi ya Dodoma Jiji, unaona Simba alitengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga, lakini wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo Yanga kwenye hilo wamekuwa bora zaidi, wametengeneza nafasi na wakazitumia kwa zaidi ya 90%. Hii maana yake nini? Ukiangalia kwenye mechi dhidi ya Simba, wote tulisema Yanga walicheza vizuri zaidi ya Simba, lakini nafasi walizozipata wakashindwa kuzitumia. Kwa maana yake Gamondi amelifanyia kazi swala la nafasi. Tuwaone Yanga wataendelea kutengeneza nyingi na kuzitumia kwa asilimia kubwa, ambao kama watafanikiwa hivyo, maana yake ubora wao utakuwa juu na watashinda mechi nyingi kwa idadi kubwa ya mabao. Wakishindwa kwenye baadhi ya mechi, basi watakwama. Kama nilivyosema mwanzo, unayecheza naye leo hawezi kuwa uliyecheza naye jana. Kwa kuna kitu utakutana nacho tofauti, hata nawe kama utakuwa kwenye huo ubora. Kama naye atakuwa kwenye ubora wa juu zaidi, maana upinzani utakuwa juu tofauti na Yanga aliyopata dhidi ya KMC.
Bwana kiongozi, mimi nataka kuniambia kitu kiufundi. Michezo ukiacha ule mchezo wa wiki ya kilele cha Mwananchi, Yanga amekwenda Tanga michezo miwili, hajaruhusu goli hata moja kwenye dakika 90, ukiacha mapigo ya penalty dhidi ya mtani wake klabu ya Simba. Asasi 2-0, jana 5-0. Chini ya Gamondi Yanga hajaruhusu goli kwenye mchezo wa kiushindani. Wapo wanasema Gamondi ni Nabi alijivisha kinyago.
Gamondi ni Gamondi, Nabi ni Nabi. Asili ya Gamondi ni Argentina, uraia wake wa pili ni Italiano. Nabi ni Mtunisia, ana uraia wa pili ni Ufaransa, ni Belgium. Ni Belgium. Ni watu wawili hata kwenye kariba ya mpira ni tofauti kabisa. Na hata ukiona mimi naona kama Yanga speed sasa hivi imeongezeka ukilinganisha na ile Yanga ya Nabi. Kwa utaratibu ndio maana nimesema hivi, tusihemke kwanza. Twende taratibu, tunalinganisha kulingana na muda unavyokwenda. Kama unakumbuka hata mwanzo mimi nilisema kwamba Yanga ya Gamondi nimeona kwamba ni kocha ambaye anataka timu yake icheze. Yanga ina attack mara nyingi zaidi hata ukiangalia tofauti na hivyo kwa Yanga ya Nabi. Lakini sasa hivi kwa mechi hizi mbili ulizosema tatu, kwa sababu katika hizo ulizosema mechi za mashindano hapa ni tatu, nne, si ndio? Lakini nne Yanga unampima vipi na timu kama Asas? Tusubiri kidogo. Champions League pale haijaanza.
Na Simba
Tunakwenda pale, kuna mechi mbili, moja dhidi ya Simba na moja dhidi ya Azam. Yanga kweli hawajaruhusu bao, manake they are good kwenye defense. Wamekuja kwenye mechi ya ligi, mechi ya ligi ndio hii, ndio ya kwanza. Naona ni mapema sana, lakini tukisema tuzichukue hizi kama ulivyouliza, bado Yanga ni bora mpaka sasa kwa maana ya defense, kwa sababu haujaona kama makosa yaliyofanywa na Simba dhidi ya Mtibwa, si ndio? Haujayaona hayo makosa, maana yake inaonekana wako vizuri. Lakini kuna advantage kwa Yanga, nataka nikwambie. Yanga kwenye defense yao Nafikiri mtu mpya sasa hivi ukiachana Kibabage ambaye ameingia, utakuwa unajua anaweza kuona style, playing style ya Yanga ilivyo, lakini unamzungumzia nani? Hapana, Gift Fred kwenye ile mechi alicheza
Yao
Yao.
yao pale ndio ni mgeni, lakini hawa waliobaki ni wale wale wa siku zote. Yanga kwenye defense yao hawakubomoa sana, na ndio maana mimi nataka mwende mkatafute clip zangu. Wakati watu walikuwa wanasema Yanga haisajili vizuri, mimi nilisema hivi, kila timu imesajili vizuri kuitana na mahitaji yake yenyewe.
mahitaji.
Yanga walikuwa wanayajua mahitaji yao, kulikuwa kuna ripoti ya kocha na kadhalika. Kwa kila timu imesajili kadiri inavyoweza, lakini hii ili uanze kuiona timu sasa, ni kwamba ni kweli timu hii, basi subiri at least hata mechi 10.
Hapo tusubiri mechi 10.
At least hatusema kwamba hatutazungumza kadi mechi mpaka mechi 10, kwa sababu hata Simba na yenyewe wamekwenda wanabadilika. Wale walioanza kwenye ngao ya jamii hauwezi kuwalinganisha na hawa. Kule walicheza mechi mbili hawakufunga hata bao moja. Kwenye ligi wamecheza mechi mbili wamefunga bao 6. Exactly. Kwa hiyo maana kuna kitu na wenyewe wanakwenda wanabadilika. KMC hawa waliofungwa 5 na Yanga usifikiri watafungwa kila mtu. Na wenyewe watampata mnyonge wao, watamtandika. Kwa hiyo ligi ndio inakuwa namna hiyo. Kwa hiyo twende taratibu hata kwenye hizi takwimu tunapokuwa tunaangalia, tuangalie kwa tahadhari kusudi tusije tukazungumza mambo ambayo kesho yatatuhukumu. Kuna wengine wamezoea mambo yanawahukumu na wanayapinga, wanaipinga teknolojia. Sisi wengine tunakuwa na tahadhari. Mimi ninaamini sana kwenye ile neno nasema time will tell. Ninaamini Yanga nafikiri ndio wameanza vizuri zaidi kuliko timu yoyote kwa takwimu tukizungumza, kwa maana ya mechi yao ya kwanza 5 goals scored, si ndio? Lakini huku wametoka na clean sheet. Kwa hiyo tuangalie mwendelezo wao utakuwaje.
Tupige story kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Moja ya kilio chako ni mwendelezo wa Stephane Aziz. Azizi amekuwa akiingia kwenye kikosi cha Gamondi na ukawa unahoji kwa nini Nabi alikuwa akimtumia kama second selection, Gamondi naye katika mchezo wake wa mwanzo anamtumia kama second selection, amemwanzisha. Performance ya Stephane Aziz unaiona mwendelezo na vile ambavyo mashabiki wanasema kwamba Azizi kazaliwa upya?
Aziz Ki unajua ni yule yule. Lakini kwa wachezaji kuna kitu kimoja huwa kinaingia kichwani. Ukiona wewe ndio unategemewa zaidi. Kipindi chetu kwa tuna Mayele. Aziz Ki aweza akasema ndio kwa tegemeo namba moja la Yanga. Lakini sasa hivi hayupo Mayele. Mimi ninaamini kama Aziz Ki akifunguka anaweza kuwa tegemeo namba moja la Yanga. Kwa sababu kwanza huu utakuwa ni msimu wake wa pili, anakwenda kuzoea zaidi. Takukumbusha hata ubora wa Mayele kwenye msimu wa kwanza na msimu wa pili ni tofauti. Msimu wa pili ulimuona alikuwa bora zaidi, na ndio maana akaweza kuzivutia timu ambazo mfano kama nani wamekwenda kumsajili kwa fedha nyingi kwa sababu wameona alichokifanya kwenye msimu huu wa pili. Aziz Ki msimu huu mimi kwangu ningeweza kusema ana deni kwa wanayanga. Anapaswa waonyeshe kwamba tayari amejifunza na amezoea mazingira ya mpira wa Tanzania. Sasa awaonyeshe kile alichonacho. Aziz Ki ukimwangalia anavyocheza ana tofauti sana na wachezaji wengi wa Kitanzania. Ukimuona unaona ni mchezaji wa mafunzo ya academy. Anavyopiga mpira, anavyo aim kuupeleka mpira, anavyotoa pasi zake, confidence yake, anavyotafuta namna ya kutafuta labda mguu wa kushoto ili aweze kupiga mbali. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana na wachezaji wetu. Lakini bado inakuja, ameamua kufanya hivyo, anataka kufanya hivyo. Sasa hii inabaki kwake. Gamondi ni kama kocha mwingine yoyote. Kama kocha anakuona una msaada, hawezi kukuweka benchi. Kwa sababu kocha anachotaka yale mawazo yake na mipango yake amlishe mchezaji afu yeye ndio aende akaifanyie kazi kule. Sasa kama anamuona ana msaada atacheza, lakini kama anamuona hana msaada atajikuta kuwa anakwenda kuwa second selection kama ilivyokuwa kwa Nabi. Akiwa second selection kwenye msimu huu, maanake ni tatizo kubwa kwake na sio tatizo la kocha. Kwa hiyo yeye sasa ndio aamue anataka kuwa second selection au anataka kuwa kwenye first start ya first 11.
Anafunga kila mchezo, tumeona akafunga kwenye ngao, amefunga kwenye ligi pia amefunga kwenye klabu bingwa. Hii inamuongezea namna yoyote ya kuendelea na kama unachokisema kwamba kuendelea kuibeba Yanga ambayo watu wengi walikuwa wakifikiria ya Mayele ambayo sasa hivi ipo kwenye mgongo wake.
Obvious, kwa sababu anafunga, kocha lazima atakuwa anampa nafasi zaidi, kwa sababu atakuwa anamuona anampa kile anachokitaka. Na mara nyingi umeona akifunga, kuna wengine tena wanakuja wanafunga, maana yake anaiongezea team confidence ya kupata bao la nyongeza au mabao ya nyongeza. Kwa hiyo kama akiendelea vile, maana yake kocha ataendelea kumpa nafasi. Lakini advantage ya Aziz Ki unaijua, anaweza kupiga mbali, anaweza kupiga karibu, anaweza kuassist, lakini unapopata mipira iliyokufa pia advantage nyingine ya kuweza kumtumia. Kwa mimi ninaamini kama ataendelea hivi anaweza akaanza kuwa mtu anayeanzishwa na msaada wake mkubwa ukaonekana.
Pacome wanasema ni Zidane mtupu.
Kwanza tusimfananishe Zidane na mambo haya, kwa sababu tumheshimu Zidane, tumheshimu, tukubali Pacome ni mchezaji mzuri, Ukienda kwenye Instagram page yangu inafikiri kwa Agosti 13 niliposti nikimzungumzia Pacome. Mimi baada ya kumuona nikarudi kuangalia mechi zake za nyuma, mikimbio yake. Kuna page moja ya takwimu ambayo ni watu kidogo hawaijui. Kwa hiyo nikaenda kuangalia kule nikamwona ni mchezaji mzuri sana. Nikaja nikaandika huyu bwana 1 2 3 4. Watu wakanisema sana ovyo. Sasa zingine mimi sijua kuna watu hawajui kujibu hoja. Wao wanajua kuzungumza ili waonekane. Umemuona wapi? Umemuona kwenye YouTube. Jana nimenotice wale wale walikuwa wanapiga kelele kwenye page yangu ndio walikuwa wanamsifia tena Pacome. Kwa hiyo ni ile tabia ya watu kuzungumza hovyo bila kujua kinachotokea. Pacome ni mchezaji mzuri, ana confidence, ana uwezo, anaweza kaibeba mechi, lakini naye nafikiri niliona, unaona ameanza taratibu. Alikuwa anahitaji hiyo time ya kuzoea aina ya uchezaji yeye na wachezaji wenzake, aina ya mchezo ya mpira wa Tanzania. Ndio maana niliwaambia mechi ya timu ya Tanzania usipime na timu nyingine. Acha wakicheza Tanzania kwa Tanzania ndio utaipata ladha kamili. Sasa nafikiri ameshaanza kuzoea, lakini ni mchezaji mzuri. Tuachane na haya mambo ya ushabiki huu wa mtandaoni kwenda kuweka kwenye level ya kina Zidane. Ile ni high class, si ndio? Ile ni high class au world class ambayo hatuwezi kufananisha tena. Zidane ameshafika kwenye level nyingine huko ya dunia. Lakini Pacome ni mchezaji mzuri ambaye ninaamini tunahitaji kumuona zaidi na zaidi ili tuweze kujiridhisha na kufurahia anachokifanya. Lakini inakuwa ni kitu kizuri zaidi unapopata wachezaji, mfano kama sasa hivi kuna Pacome, Simba wana yule nani Fabrice Ngoma, unaona iona ile tofauti ya aina ya uchezaji. Kwa hiyo maana yake ule ushindani wao wanauleta, mimi natamani kuwaona wachezaji wa kizalendo wakipata wivu wa kufanya wanavyofanya wale au kufanya zaidi ya wanavyofanya wale, ili tuweze kutengeneza sisi kizazi cha wachezaji wazalendo ambao wana uwezo wa juu.
Mimi kwangu nilikuwa napata kutazama kikosi cha Yanga kilivyocheza kwa mchezo wa karibuni. Taratibu Gamondi ameweza kuseti wachezaji kwa mbele. Tumeona sasa Pacome ameclick, Stephane Aziz Ki ameclick, Max ameclick, Moloko anatafuta ubora wake wamalizia pale kwenye nafasi ya ushambulizi, ndo Musonda na kina Konkon wanabadilishana muda. Skudu akirejea, watu wanasema itambidi sasa sio jezi namba 6, inabidi apambane kuingia kwenye kikosi cha kwanza kwa quality ya Skudu na namna ambavyo performance ya sehemu ya ushambulizi wa klabu ya Yanga, unaona nafasi ya Skudu itakuwa rahisi akirejea.
Kwanza kwa kocha ambaye anajielewa, mchezaji yoyote hata kama alikuwa ni wa kikosi cha kwanza, anapokuwa ameumia, anaporudi kwenye kikosi huwa lazima aonyeshe kwamba amerudi, na kurudi kwake ni vipi. Anapewa nafasi ya dakika chache za mwisho 10, anaongeza 15, 20, baadaye anaangaliwa kama anaweza kuanza. Ili uweze kuanza, maana yake zile dakika unazopewa, kwa sababu tayari una ile trust ya ulikuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Ile trust ulionayo utapewa zile dakika 15. Ukizitumia vizuri unaongezewa, ukitumia vizuri unaongezewa mpaka unafikia mchezaji wa kuanza. Hiyo ndio maana ya kutafuta namba kwenye timu. Lakini kama zile 15 unapewa unafanya vibaya, na unapewa tena 10, 20 unafanya vibaya, maana yake kila mechi itakayokuja utakuwa unapewa hizo hizo, na baadaye itawezekana ukakosa kabisa. Hiyo ni kazi ya mchezaji yoyote anayetoka kwenye majeraha, hata kama alikuwa tegemeo, kuanza kutafuta namba tena upya. Hapa maana yake utawatoa aina ya wachezaji wachache sana, ndio niliokuambia sasa, ile world class. Mtu kama Zidane akirudi kwenye kikosi, so hiyo ni uhakika kutokana na type yake yeye. Lakini Simba wala Yanga hawana Zidane, si ndio? Au hawana Ronaldo wala Messi. Mchezaji yoyote atatakiwa kutafuta namba pale anapokuwa anarejea kwa kumuonyesha kocha kilicho sahihi. Kocha anachotaka ni kile kinachofanyika kwa ubora, kwa jinsi alivyokuwa yeye amekipangilia. Skudu akirudi, hiyo obvious lazima atatakiwa kutafuta namba katika kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga umeona hata mechi ya jana, nimeona ni hadi yeye mwenyewe ameingia. Max.
Anaingia jioni akatengeneza goli la 4 la Pacome kama sikosei.
Hadi Max ameingia. Hii maana yake mimi Mwamba kwa kweli namkubali sana kwa type ya uchezaji yake. Na ndio maana
Master anaitwa, anachomekea masaa yote.
nasikia anachomekewa kwa mtania kama hadi taulo, si ndio? Yaani nimeambiwa bana, unajua Max mimi toka mwanzo nafikiri ndio nilikuwa naona anakuja kuwa star wa Yanga. Ni yule mchezaji ambaye akicheza anacheza a straight football. Hakuna mbwembwe, hakuna nini. Nafikiri mara ya kwanza hapa niliwaambia kwamba mimi ukiweka Max na Skudu mimi namchukua Max. Lakini kama timu imeshashinda kama jana vile Yanga wameshinda zile 5, basi ungemuingiza Skudu kupata na burudani, mpira na burudani, si ndio? Lakini naamini kabisa ya Gamondi sasa hivi utamwona anaenda anatanuka. Kikosi chake kinaenda kinatanuka. Kwa maana ameshajaribu huyu huyu huyu, na unaona amemweka Max nje kwa maana anamwamini zaidi. Alikuwa anataka awaone na wengine watafanyaje. Kwa hiyo maana yake tayari aenda anatanua wigo wa kikosi chake ambao itakuwa advantage na faida kubwa zaidi, kwa sababu Yanga ina mashindano matatu. Ina Champions League, ina ligi kuu na kombe la La shirikisho la hapa Tanzania, si ndio?
Na Mapinduzi.
Unaona, Mapinduzi ni burudani tu. Unaweza kupeleka hata vijana kule. Unaona, huko mashindano wewe unajua mwenyewe mbuzi atakuelezea hayo. Kwa hiyo mashindano kwa haya ndio mashindano yenyewe. Kwani ni uongo au?
Kweli.
Au ndio mnaogopa nyewe ukisema ukweli utavunja muungano? Ni ukweli tu, hata husiana na hayo mambo. Kwa hiyo mashindano yanayotambulika ni haya matatu ambayo ni makubwa. Kwa hiyo kwa kikosi alichonacho sasa hivi unaona kinazidi kutanuka, kwake itakuwa ni advantage baadaye.
Hakuna yote wa mkopo kwenye kikosi cha Yanga, maana ulituambia Maela wa mkopo. Hao walioingia.
Kama unajua hawa sijasikia chochote cha mkopo. Ngoja kwanza nifunge hapa. Sijasikia mtu wa mkopo, maana ukisema mkopo watu wote wanakasirika. Nafikiri baada ile ya kwangu umesha labda hawachukui wa mkopo tena. Ya, inawezekana. Lakini mkopo kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Yaani hauwezi ukaona timu haijatoa mkopo au haijachukua mkopo. Inawezekana ikatokea kwenye msimu mmoja, lakini misimu mingine miwili mitatu ni lazima itatokea tu. Ni kitu cha kawaida sana kwenye mpira. Mbona Simba wana mkopo yule nani yule Baleke, si ndio?
Jean Baleke bado mpaka sasa mkopo.
Maisha yanaendelea. Kwani wewe imeisha lini? Maisha yanaendelea. Huo ndio mpira, ni kitu cha kawaida. Na ndio maana ulisikia Yanga wanataka kuwatoa mkopo nani Juma na kakataa.
Juma Shaban la Bangala
Kwa hiyo mkopo unaweza ukatoa, mkopo unaweza ukachukua. Ule unaona zile kelele zote zilienda, lakini mimi nawaambiaga hakuna kinaweza kuushinda ukweli. Hii imekwenda, imeisha, tunavuka kwenye nyingine. Sasa tuko kwenye Yanga ya Gamondi, tusonge mbele.
Msuva. Ni kweli Simba na Yanga wana uhitaji wa Msuva ama ni kwa sababu wamemuona yuko ana timu, ama kuna mmoja ana uhitaji wa Msuva, mwenzake anaamua kwenda kuharibu dili?
Mimi ninachojua, kwanza Msuva akiamua kubaki nyumbani mimi nitamshangaa. Akiamua kubaki hapa Tanzania simuingilii kwa sababu yeye ana maamuzi yake. Akiamua kucheza Yanga au Simba, mimi naweza nikasema sasa hivi sio wakati mzuri kwa Msuva kucheza Yanga au Simba. Msuva sasa hivi bado hajafikia kwenye ile time ya kurudi nyumbani. Na bahati nzuri ana ofa. Ana ofa ambayo mimi naijua, ofa ya USM Alger.
na Jessica Bill pia Algeria,
Hiyo JS Kabylie na mimi nimeisikia, lakini nyingine nilisikia kwa uhakika kwa sababu niliongea na mwandishi wa kule. Na nilikuwa mambo yetu kujua Taifa Stars itaenda kucheza kule. Sasa kujua tu hali ikoje, nilikuwa najaribu kumuuliza kuhusiana na kule itakapocheza Tanzania, kilomita ngapi kutoka wapi kwenda wapi, ili aweze kunielezea. Unajua ili uwe na connection nzuri kama mwandishi lazima uwe na waandishi wenzako wa nchi mbalimbali ambao utaweza kuzungumza nao, na wao wakiona shida hapa watakwambia labda kutoka Zanzibar sijui vipi au Simba imefanyaje, kuna vitu nawe unakuwa unawaambia kuwapa zile hints. Sasa alikuwa ananifafanulia ndio nikamuuliza, akasema sisi tunajua kabisa kwamba USM Alger ndio wanamhitaji Msuva. Na hata kuna mazungumzo kwenye press conference siku moja walisema kwamba ni kati ya wachezaji wanatarajiwa kama watafanikiwa kuwapata, na nilivyofuatilia ofa ni nzuri sana. Nisiamini hizo fedha kama wanaweza kumlipa Yanga au Simba. Lakini tumesikia tena JS Kabylie umeisema hiyo. Lakini nilisikia mimi tena kuna timu nyingine ya Misri inamhitaji. Sasa kama na hiyo Belouizdad tena maana yake ni timu kama 3 4 zote za Afrika Kaskazini. Mimi ningemshauri kama ningekuwa na bahati ya ni mdogo wangu tunaongea, lakini kwa sababu mmeniuliza hapa, kama angeniuliza ushauri ningemwambia nenda kakipige nje kwanza, huku baadaye utarudi tu, kwa sababu tayari Msuva alichokitengeneza ni sehemu ya kuwashawishi wengine kwenda kufanya vizuri. Na umemwona kila akirudi kwenye timu ya taifa amekuwa ni msaada mkubwa sana. Maana yake kuna kitu amejifunza tofauti na alivyokuwa hapa. Kubaki Msuva sasa hivi Simba au Yanga au Azam au timu yote ya Tanzania, naona bado muda haujafika.
Lakini ligi yetu bora tunaona kuna wachezaji wanatoka kaskazini wanakuja kucheza huku, lakini naye pia ni nafasi yake ya kucheza ili kwa ajili Simba na Yanga wanacheza kimataifa na wanafanya vizuri.
Ni kweli, lakini ligi aliyokuwa anacheza mara ya mwisho hapa Afrika ilikuwa ni ligi ya Morocco. Timu aliyokuwa anaichezea wameshakuwa mabingwa wa Afrika.
Wydad Casablanca.
Exactly. Kwa hiyo maana yake alikuwa anakuchezea Msuva ni bora kuliko kwetu, na anapotakiwa sasa hivi Msuva ni bora kuliko kwetu. Kwa nini asiende kule bora? Mwacha aende kule, atakuja kuongezea kutuimarishia ligi yetu. Lakini aende akacheze kule ili baadaye atakaporudi huku, kama ataamua kuwa mchezaji wakati anamalizia au ataamua kuwa kocha, atakuwa na vitu vingi zaidi amejifunza ambavyo vitakuwa na faida kwetu na mpira wa Tanzania kwa ujumla.
Mshauri Onana.
Onana bwana,
Si Neymar huyu wa Simba anaitwa?
wanamuita Neymar.
Ana Neymar hivi.
Kwa nini mnapeana majina makubwa makubwa haya?
Tuna Zidane sasa hivi tuna Neymar, ligi namba 5 barani Afrika hii.
Yaani hao wala hamna Neymar. Hakuna hiyo level ambayo imefikiwa hapa. Achaneni na mambo yenu. Ushabiki wenu wa kuhemka hemka. By the way, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mchezaji ambaye kama akiendelea anavyocheza hivi hataiweza ligi ya Tanzania.
Anaendaje kwenye?
Ni mtu ana paniki kwa wepesi sana. Unajua mchezo wa mpira sio kama draft. Umewahi kusikia watu wanacheza draft wanagusana? Kila mtu kwa time yake. Tena huyu anacheza anamwachia mwenzake. Football lazima uguswe, ugongwe. Kuna maneno ya maudhi kwa nyinyi ambao mchezo Uswahilini na kote mnajua. Football ndio iko hivyo namna hiyo. Hata kwenye hiyo world class bado watu wana Unakumbuka issue ya beki nani yule?
Materazzi na Zidane.
Materazzi na Zidane, si umeshaelewa? Haya maneno yanatokea. Sasa haiwezekani kukaa kuna mtu yani yeye akiguswa au akisukumwa na paniki, anakuwa mkali, yani anatoka kwenye mchezo. Ukiangalia kama mechi na Dodoma Jiji, alitoka mchezoni kabisa. Na inaonekana kabisa labda tu aligonga gonga. Hapo bado hajakutana na timu za jeshi. Kina Afande wale gonga kule. Hivi mnamkumbuka gole beki katili? Zile design za kina Tambwe. Muulize siku moja mkikutana na Tambwe, muulizeni story ya Tambwe na Ruvu, na Prisons nafikiri. Akina Nurdin Chona wale. Au rafiki yangu ule mimi nafurahishwa sana beki wa Prison Jumanne Elfadhili, ananivutia sana.
Jumanne.
Ni kati ya mabeki ambao kwanza ana nguvu, afu anacheza vizuri, ana mpira na uweza. Type ya wachezaji hao kama akikutana na hao sasa itakuwaje? Si ataomba poa, atamkaba mtu apigwe red card. Kwa hiyo kuna kitu anatakiwa ajifunze kuhusiana na mpira, na hii ndio tunasema kuzoea mazingira. Tanzania inabidi uwe na nguvu, sawa, uwe bora, na ubora ule uliokuwa unatoka nao Rwanda lazima uboreshe ili uwe bora katika ligi ya Tanzania. La sivyo unaweza ukibaki na ubora wa Rwanda, maana yake kwenye ligi ya Tanzania utabaki kwenye kiwango cha kawaida tu, hautakuwa tegemeo kwenye timu. Lakini akiamua kujiboresha, akaamua kukubali na kuyameza mazingira ya mpira wa Tanzania, mimi naamini kati ya wachezaji bora na atakuwa msaada kwenye kikosi chake.
Ile swala mashabiki kwamba anacheza na jukwaa,
Hata ile ndio type yake ya kucheza, hawajamjua tu.
Ndo Neymar.
Ndio type yake ya kucheza. Sasa kama nyinyi mnamuona Neymar sawa, lakini kiwango cha Neymar hata robo hajafikia. Lakini hiyo ndio type yake ya kucheza na amekuwa kwa msaada kwenye timu. Kwa sasa mashabiki hawezi kumbadilisha mchezaji amecheza miaka sijui mingapi aje abadilike kwa ajili yako.
kwa mashabiki wasilalamike.
Wao wamvumilie, waangalie na msaada au hana. Kocha anamuona mazoezini, atakuwa na nafasi ya kumrekebisha. Unaweza kutaka kumrekebisha sana, mwisho ukamtoa kwenye njia ndio akawa hovyo kabisa.
Mimi nataka nirudi ambako niliwahi kuzungumza na wewe. Hapa hapa tulizungumza tukataja kuhusiana na misumari, Kramo, ukasema mambo ni ya mitaani, mitandaoni wewe huyaamini sana. Lakini inasema pia kwamba Robertinho bado anahitaji kiungo ulinzi. Anasema Leonani watatu tu ambao ni Putin na Mzamiru ambao ndo Wandewa. Alafu kaingia mgeni Ngoma. Kitazama kule Yanga kuna Mudathiri, kuna Aucho, kuna Fredi, kuna Mkude.
Ana Hamisi yeye, ana
Anaamini siku nikatokea kwenye mashindano makubwa nikammiss mmoja wawili, ta struggle. Anaamini tunaweza tukaondoa Moses Phiri au Peter Banda tukaingiza mtu hapa katikati.
Hamisi yupo.
Ndo anaona ubora sasa. Yaani hapo ubora. Hamisi Abdalla ambaye mpira alika juu hapa kwenye utambulisho akamsumbua.
Sasa ngoja nikwambie.
Anaamini kile kile chuma pale. Niambie.
Waingereza nafasi ya kiungo inaitwa hub. Kwa maana ya kiungo cha ukabaji. Ile ndio hub ya timu. Wale watu hawahitaji danadana. Wale hawahitaji, unajua tena hata usishangae hivyo, unakumbuka nani alishindwa kupiga danadana? Nani yuko sasa hivi yuko PSG, Dembele.
Dembele yeye.
Sasa Dembele si mtu kabisa, lakini danadana zilimshinda.
Barcelona pale.
Forget about danadana, hizo ni show. Tuje kwenye kazi. Hamisi amecheza Botswana, amecheza Swaziland, amecheza timu ya taifa. Sawa, hauwezi ukasema hiyo ni level ndogo. Bado kocha hajamwamini na naamini amekuwa akimwamini anamuingiza mara moja moja. Bado atakwenda kuwa msaada kwake. Mimi ninaamini watu wa kucheza zile namba pale, ile nafasi pale bado wanao. Kwa kuanzia sasa hivi kwenda kwenye dirisha dogo, mimi naamini kabisa nafasi bado ipo ya kucheza vizuri. Na kusema kumtoa Fili, labda Banda. Fili bado, kwa sababu Banda bado anakuwa na yeye ameona kwamba hakuwa na nafasi zaidi kwenye timu. Amekuwa na bahati mbaya na Simba labda.
Hadi Kramo anatajwa ikiwezekana aende.
Klamu sidhani. Kwani Klamu nini kimemshinda? Hebu niambie, maana mimi nasikia.
Klabu
Simeambiwa amepata matatizo, nimemsikia kaitwa.
Sasa mtoto wa Kariakoo, anakuambia.
anasema kwamba ukifika muda wa mechi anaumwa.
Yeye mwenyewe ndo akasema.
Akifanya mahojiano na mtandao mmoja wapo huko nchini Algeria.
Kwa Ivory Coast anasema akiingia kwenye trial mazoezini anaumwa, lakini mechi ikiisha anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo amewambia uongozi wa Simba kwamba ngoja kwanza niende nyumbani nikajitibie.
Huo mtandao umeona umesema hivyo.
Yeah, mtandaoni nazungumzwa hayo.
Bana, mimi mtazungumzia rumors, achana nazo hizo. Simba amesema, mimi nilivyowasikia Simba, mimi naomba ni quote ya official statement kwamba huyu mchezaji alipata changamoto kwenye mazoezi, si ndio? Kwa hiyo manake tu hebu tusubiri tuone akipona, na baada ya hapo tusubiri tumuone uwanjani tumjadili. Tukijadili hizi habari za kina nani nani sijui nani nani hizi, mimi nafikiri zitakuwa hazina maana yoyote. Na sisi tutaingia kwenye kuanza kuamini hayo mambo yanayozungumzwa ambayo wakati mwingine hayana sababu za msingi. Acha tumuone Klamu anacheza pale uwanjani, alafu tumjadili tumuone, kwa sababu hata mimi na hamu ya kumuona huyo Klamu akiwa anacheza.
Kama ambavyo sisi waandishi tunatamani tumuone na sisi tufanye judgment.
Mimi mwandishi natamani kumuona akiwa anacheza.
Kwa hiyo Simba hahitaji kiungo. Wa kuongeza wala kiungo ulinzi mwingine.
Simba kwa pale, kwa wale walionao pale, wale wanatosha sana.
Mkude sikaondoka.
Mkude mwenyewe kwani alikuwa anacheza Simba. Sasa ilikuwa mechi tu.
Hivi bosi, kwa nini wachezaji wengi wa Kiafrika ama wa Kitanzania wakipata injury lazima warejee majumbani kwao hata kama klabu ina uwezo wa kumhudumia?
Hivi leo akisema Inonga amerejea ni kweli? Una uhakika Inonga kairejea?
Tumesikia Inonga iko Kongo.
So umesikia? Inonga ukiambia yuko hapo utakubali utakataa?
Itoka sharikava.
Sasa anaonekana Kitongo utamuonea uwanjani. Kama haumuoni utamuonea wapi?
Watu wanaonekana milimani Uluguru huko. Wanakula viazi nini?
Labda unajua sisi Waswahili tuna zile dawa zinini za asili, si ndio?
Ndio Kramu kataa kwenda kuvifuata Ivory Coast hizo.
Sasa umejulia wapi hayo? Nani kakwambia?
Si haya kwa experience unatupa wewe sasa hivi.
Kwamba umeambiwa?
Kwa zetu za nyumbani, wewe unasema kwa zetu za nyumbani.
Kutibiwa ni kitu cha kawaida. Kama kwenda kutibiwa nyumbani, unaamini kwa nyumbani unaweza ukatibiwa, nafikiri ni jambo zuri, tunaweza ukatibiwa nyumbani, hamna shida. Kama unakwenda kutibiwa, si ndio? Hauendi kwa gongelea tu misumari unatibiwa, ni jambo zuri tu, unaenda katibiwa nyumbani.
Kama alivyosema Kibwana Shomari, kazini kwake kuna kazi.
Kazini kwake kuna kazi kama
Yule mtu ni
Yule yao yao pale kazi hivyo kwa kazi.
kazini kwake kuna kazi.
Ila mimi bwana Kibwana na imani naye sana. Unajua na sisi zingine tuna mihemko tu. Lakini Kibwana alikuja Juma Shabani. Mimi bado kwangu Juma Shabani namuona ndio mwamba zaidi.
Kuliko yao yao.
Unajua kila mtu anakuwa na mawazo yake.
Yao yao anasema ukimwangalia unashiba.
Unajua kwani yabo yao umemwangalia mechi ngapi?
Kwa hizi mechi za klabu ya Yanga hazivuki 5.
5, si ndio? Unaweza ukaniambia amefanya makubwa kuliko Juma Shabani akiwa na Yanga?
Hawapo wenyewe.
Kwa mimi naweza nikapata hoja moja kwamba level ya fitness ya yao yao, watu wa Yanga wanaamini alienda daraja zaidi ya Juma Shabani akiwa Yanga. Juma Shabani akiwa AS Vita inawezekana level ya fitness.
Unampimaje mchezaji mmoja zaidi ya mwenzake? Unampima kwa takwimu. Mpira haupimwi kwa hisia. Mpira unapimwa kwa takwimu. Ana assist ngapi mpaka sasa? Juma alikuwa na ngapi mpaka sasa? Katika mechi 5 za Juma, katika mechi 5 za Yao, unatakiwa ufanye hivyo. Achana na kwa kukurupukia sema hatari kwa sababu mtu kapita, kaupiga mpira, yeye akatoka nje ya uwanja akaukimbilia afa akauwai, basi tayari. Sijui umeshaelewa. Wakati anakuja Juma Shabani tulikuwa tuna defender hapa ambaye wa kulia alikuwa hakamatiki, anaitwa Shomari Kapombe. Lakini Juma Kapombe ikabidi, na mlisema hivyo hivyo kwamba bana, huyu bana ikifika kwenye huyu ametoka Vita amekwisha, lakini alikuja hapa akaonyesha ubora sana, wote tukakubali experience yake, uwezo wake aliokuwa nao. Mimi ninaamini mtu kama Yao Yao ni mzuri kabisa, si ndio? Lakini bado kuna vitu anatakiwa avifikie vya mtu kama Juma Shabani. Kwa hiyo pia wakati mwingine mtu akiondoka, msishushe ile alichokifanya kwa sababu tu amekuja mtu mpya, mnataka kuonyesha huyu aliyekuja ni mzuri, aliyeondoka ni mzuri zaidi, na huyu bado ni kijana, anatakiwa kujifunza vitu vingine afikie.
Legacy yake.
Mimi naamini hata ukimwambia Yao atakwambia ana vitu vya kujifunza kwa Juma Shabani kutokana na uwezo wa Shabani alioonyesha na nini. Kwa hiyo twendeni taratibu jamani, na ndio nawaambia hivi, ligi ndio imeanza, tusikurupuke sana tukasema maneno mengi, mengine tutayaacha nyuma alafu itabidi kuyarudia, itakuwa shida. Kwa hiyo Yao ni mzuri, na sasa turudi kwenye hoja ya msingi. Hoja ya msingi ilikuwa ni Kibwana Shomari.
Kibwana.
Kibwana mimi namwamini sana. Kibwana anaweza kucheza kila defender utakayemletea anaweza kucheza. Bado mimi naamini pale atapata nafasi ya kucheza. Na kama unamkumbuka Kibwana alikuwa anacheza kwa Juma na anacheza kwa Lomalisa. Na umbo lake lile lile dogo. Anacheza kwa Juma, anacheza kwa Lomalisa. Kwa mimi bado ninaamini bwana mdogo ana nafasi ya kucheza tena. Na kuna siku atacheza, wewe utaona tu. Niamini mimi. Siku akicheza usisahau kuja kunihoji. Nikwambie. Kwa hiyo bado kama kwa sababu gani unajua anachukulia ushindani positive. Kwa hiyo anaendelea kupambana kumshawishi na kumuonyesha kocha. Kuna siku kocha atamweka, atamwambia bwana Kibwana uko vizuri. Lakini kutokana na wingi wa mashindano bado kuna nafasi ya kumtumia Yao hapa, kesho akamtumia Kibwana. Kibwana Yanga wamemtumia kama spare tire kushoto kule. Mpaka Lomalisa amekwiva amekaa vizuri, uongo. Kwa hiyo manake ni mchezaji ambaye uwezo wake ni mkubwa sana, na kati ya wachezaji nafikiri Yanga wamepata mzawa mojawapo bora kabisa tuliye naye ni Kibwana Shomari.
Bwana bosi, asante kwa timu yako.
Asante sana.
Asante sana.
Yao yao.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.